Umejisifu hapo, umejinadi kwamba wewe ni mwana CCM mwenyewe kabisa, na umesema kwamba umemaliza tu juzi nafasi yako ambayo ulikuwa nayo. Na nataka nifahamu, ili demokrasia ifanyike vizuri ni kuwapa watu uhuru waweze pia kufanya.
Mimi ni mwana CCM. Ninayoyasema hapa nimeyasema bungeni, nimeyasema kwenye vikao vya CCM na wote wananijua. Na kwa mfano nimezungumza mambo mengi ambayo pia, lakini pia nimeonaona nimefanya kazi sehemu mbalimbali na uzoefu mkubwa. Kwa mfano kama ili swala la katiba, nataka kuona mabadiliko ya katiba kwa mambo ya msingi, kwa hoja. Manake unajua kuna kupeleka kitu kisiasa, to politicize, lakini kuna kwenda na hoja. Sasa kwa mfano nimetoa hoja kwa kuwa ni vijana. Uraia pacha unaruhusiwa na katiba kabisa kabisa. Hii ya Nyerere. Nyerere mwenyewe ndiye aliondoa uraia pacha mwaka 61, lakini Nyerere mwenyewe ndiye aliurudisha mwaka 77. Alafu kuna watu wamekalia, vijana wanahangaika. Mkienda kule kutafuta kazi nchi nyingine hamwezi sasa ninyi ndio mngekuwa ungetegemea kama mnajitambua. Hii ni hoja yenu na ndio maana nimeweka mezani na vitu vingine. Sasa mfumo wa utawala tulio nao, maboresho lazima yawepo. Tume huru ya uchaguzi, watu wamesema na tunavisema na mimi navisema, wala hata na mwana CCM. Yaani hii dhana kwamba wana CCM hatuwezi kukosoa, yani hii inatoka wapi? Mambo ya bandari kama mambo tunaona yaendi sawa sawa. Mimi na elimu yangu najua kwamba the commanding heights of the economy lazima zikae na serikali, na ukiziachia unajizika mwenyewe. Na hapa huu ndio ujinga wenyewe sasa. Yaani kwamba ukiachia na hawa wenzetu, ukiachia wanachukua.
Tumalizie Profesa, swali langu la mwisho hapo. Wana CHADEMA, nimekuta ulikuwa unazungumzia Mbowe hapa. CHADEMA wanasema kwamba CCM mnapaswa kujifunza kupitia wao, kupitia uchaguzi huu ambao ulikuwepo. CCM inaonekana kama inahozi madaraka ya wenyekiti, kwamba nyinyi rais ndio mwenyekiti na mnakataa mtu mwingine hasio mwenyekiti zaidi yake nyinyi. Unadhani ni kweli kwamba CCM mnapaswa kujifunza kupitia uchaguzi huu wa CHADEMA na hiki ambacho kinachoendelea sasa hivi?
Mimi nakwambia hivi, political organization, yes, ni nyinyi wa political, hiki ni kikao cha political science. Political organization ina tamaduni zake, na vyama viwili kamwe haviwezi kufanana kabisa vinavyofanya mambo yake. Lakini cha msingi, kwa hiyo kama unavyosema, mfumo wa vyama huu wa kwetu, uwe wa CCM, uwe wa CHADEMA, uwe sijui wa ACT, una matatizo kwa sababu ni top down. Ukiniuliza, ndio maana nimekwambia umewahi kusikia kamati kuu ya chama cha Democratic Party? Kwa sababu kama Marekani angekuwa anakwenda na kamati kuu, Trump asingekuwa rais. Lakini anakwenda na delegate. Anakwenda na delegate. Kwa hiyo watu wajumbe ndio wanakwenda kuchagua nani anakwenda kushika bendera. Sasa kama ndani ya, kwa mfano kama CCM alijaribisha Rais Kikwete, lazima hapo tumpe credit, akaruhusu kwamba kura za maoni ziende kwa wananchi, na ilileta mageuzi makubwa sana. Lakini unapokuwa na kamati, vikao ndio vinachagua, yani hiyo ni moja kwa moja umeshajua kwamba umeshaliwa hapo, kama ni haki na kwa umeshaliwa. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba hizi reforms, sisi kama wananchi raia, sisi tuna maslahi makubwa na utawala wa amani. Na Nyerere alisema kusudi nchi iendelee, anataka watu, ardhi, siasa safi na utawala bora. Na nimesikia wananchi, wanafunzi wengi hapa walikuwa na wasiwasi na hili la mwisho la viongozi, uongozi bora. Sasa kama mwanasiasa una akili, si unachukua mrejesho? Si unasikiliza? Unaona kwamba wengine kwa haki, wengine kwa kutokuwa na, yani kwa kuelewa, wengine kwa kutoelewa. Na chuo kikuu hapa ni mahali ambapo lazima pawe ni chimbuko la mawazo. Hapa lazima tupate mawazo, kwa sababu tukilea kizazi cha vijana ambao hawawezi kuuliza swali, ambao wanasema ndio bwana kwa kila kitu, tutaangamia.